Kuna mtu amekosa, hakuna mtu amekosa aibu yake, si ni kweli? Kuna lingine la aibu kabisa, hatuwezi kuja mchungaji, naomba uniombee kwa sababu jakufusha bwana. Sasa aibu hizo Mungu peke yake ndio huziona zikiwa sirini. Amen. Aibu, aibu, nasema kuhusu aibu. Hana aliondolewa aibu yake na Mungu na akapata watoto, na wengine pia aibu zikaendelea kuondolewa. Hapa wendekawa aibu zetu si za watoto, lakini labda kuna aibu ya madeni, kuna aibu ya magonjwa ya Misri kila saa kwaka mkongo kwako ndio kuna ugonjwa unaweza rudia, history inajirudia paka inarudi, ni aibu sasa. Vata vangu ndikukoti jingine liondo kabina, unaona hiyo inaletaga aibu. Haleluya! Kuna aibu katika ndoa, mndoa duka virago kila saa enda kwa bavi, hiyo ni aibu, amebandikwa mgongoni mpaka kwa zeroi ukumwaka ni mwisho dada kagala mwaka ugundo kugala, Mungu anarekebisha. Haleluya, jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo anasema badala ya aibu zenu mtapata maradufu. Ila aibu yenye ilikuwa inakupitia kama mwanadamu na mtu ambaye unamjua Mungu, aibu kila mtu uko na raki. Hey, hata mimi sijakosa yangu. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini katika hiyo aibu utapata maradufu, kumaanisha kwamba Mungu anakutendea zaidi. Hata wakati Yesu alikuwa anahubiri Injili, yeye na kina Petro, kulifikia mahali ikawa wako na aibu fulani. Yesu kweli alibeba aibu ya kila mmoja, lakini wakati anahubiri kulifikia mahali kukawa na aibu ya kwamba wanafunzi hawako wamebeba chakula cha kutosha na makutano, ikawa watu wako wengi hata nyumbani kwa kodi kachadibose kombeche chetseko kozo kuhanyanya, si ni kweli? Yesu akaona hiyo aibu, akauliza wanafunzi veda vandu davivinekaki. Maana Yesu alikuwa anaona aibu ya kwamba mkutano vandu wengi vamnuga, lakini runa chevineka. Amewapatia neno fine, amewapatia miujiza sawa, lakini matumbo yalikuwa analia njaa. Yesu akaona aibu, akauliza hapa mna nini? Wakasema adeka na vlambo vitineri nguluma hivi na mikate msanu. Akaomba. Alipoomba, Biblia inaniambia kwamba vilizidi. Jina la Bwana na liinuliwe. Badili ya aibu yenu utapewa maradufu. Najaribu kuleta ufunuo ya kwamba kitu ambacho kilikusumbua kama aibu, Bwana akiondoa, anaondoa maradufu, kumaanisha kwamba hutawahi iona. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba hata wanafunzi walipoondolewa hiyo aibu ya kukosa chakula, Biblia inaniambia kwamba Yesu alipovibariki waliweza kula wanawake 5,000 na watoto bado wanaume, kukawa na masalio ya vikapu 12. Kuambiwa maradufu yake inakuja kwamba Mungu anakutendea zaidi ya matarajio. Piga Bwana makofi. Haleluya, haleluya! Zaidi ya matarajio. Badili ya aibu yenu mtapokea maradufu. Mungu anatenda zaidi ya matarajio yako na zaidi ya matarajio ya adui zako. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba aibu yako kama ni school fees, Mungu anakuwezesha unalipa zaidi, na hata labda mtoto aendelee mbali kuliko vile ulitarajia. Jina la Bwana na liinuliwe. Bwana anaondoa aibu na anatupatia maradufu. Kama ni magonjwa yenye yamekuwa kama story ndani ya mwili wako, Bwana anapokuponya unakuwa mzima kweli kweli, hata unasahau kama watu ushikwa na mafua. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, haleluya! Badala ya aibu mtapewa maradufu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kama unatazamia mtoto unaona nimekaa bado sijabarikiwa, tazamia wawili watatu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama hata ni kazi, tarajia kazi yenye muujiza mkubwa, kazi yenye mshahara mkubwa. Maana anasema badala ya aibu mtarajie maradufu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kama Kwa hii huduma kuna aibu inayoonekana ni umaradufu. Haleluya, haleluya, haleluya! Upako maradufu, neema maradufu, uponyaji maradufu, upenyo maradufu, nguvu maradufu katika jina la Yesu Kristo. Mnatarajia maradufu, ni Mungu ananena hilo. Kama ni watoto, tarajia twins. Ujipange, maana anasema anaondoa na anakupa maradufu. Kwa hivyo ni kazi unapewa zaidi ya vile unatarajia. Ni mwaka huu umekubalika. Haleluya, haleluya. Naendelea kumaliza, anasema kwamba na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kuna watu hawajawahi kuwa na furaha hata katika ndoa, kila saa nkurumbukiana, si ndio? Eh? Mungu ananena mambo makubwa hata nashangaa. Eh? Lakini semi kama hujawahi oa unapata mabibi wawili, hiyo unaenda kinyume cha Biblia. Misquote nini Biblia. Haleluya. Haleluya. Mungu akisema maradufu, kuna vingine afanyi maradufu. Kama imemaanisha ni bibi mmoja anakuwa mmoja. Haleluya. Amen. Yaani wara uveke veke ndugu bamwa kondele pato ni Mariko. Sisi katokea uzokuzera mtumishi Debora tunapata maradufu. Niko na Mama Sara na Mama Jeni hapa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo anasema kwamba na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Fedheha. Fedheha ni hali ya kutokuwa na usawa fulani, unaonewa kwa ajili ya jambo fulani. Fedheha ni kama maonevu fulani. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Mungu anabadilisha. Kuna watu wameonewa katika ulimwengu wa roho. Hata kuna watu hawawezi penya kwa sababu kuna maonevu fulani yameonekana katika maisha yao. Mungu amekubali na amepiga muhuri mwaka huu wa leo ya kwamba hiyo fedheha inaenda kuondolewa. Roho ya kufadhaika. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Bwana anaondoa na anasema kwamba wataifurahia sehemu yao. Mafadhaiko huwa yanaletwa na hali ya kutopokea haki, ya kwamba unajikuta kwamba umenyanyaswa kwa njia moja na nyingine, na hata tukiwa nyumba ya Bwana, ndani ya nyumba ya Bwana tumenyanyasika kwa njia moja na nyingine, lakini Yesu ananitia moyo. Kuna mambo mengine alinena katika Yohana ya kwamba msifadhaike kwa neno lolote, bali katika kila neno shukuruni na mkazidi kunitafuta, na katika kila hali nitaenda kuwajalizieni. Amen. Kwa hivyo hiyo fedheha Bwana anaiondoa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuna watu wamejaa mafadhaiko katika maisha yao. Ni kweli katika nje ukimtazama, ukimpatia mtazamo, unaona tu huyu yuko sawa, unampatia kibali ya kwamba amekubalika, lakini ndani ya moyo wake Mungu anamwangalia jinsi amejaa fedheha, na mara nyingi fedheha huletwa na dhuluma. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtu hapati kulingana na vile anavyostahili. Mtu hapati kulingana na ile haki amewekewa. Mwaka huu Mungu anasema wengi wataifurahia sehemu yao. Sijui katika sehemu gani umedhulumiwa. Sijui katika sehemu gani umefedheheshwa kwa ajili ya kukosa haki yako. Mungu anasema ya kwamba haleluya. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Amen. Fedheha Bwana anaenda kuiondoa na kila mtu atafurahia sehemu yake.
Amen.
Sijui sehemu yako yenye umedhulumiwa nayo iko wapi? Wengine wamedhulumiwa katika ndoa, maana kama Bwana yuko na mpango wa kando, hiyo ni dhuluma. Bwana anaenda kutenda turn around. In the mighty name of Jesus. Jina la Bwana na liinuliwe. Fedheha ziko za aina nyingi. Wengine ni kwa masomo yao wamefedhuhiwa na shetani ya kwamba ufahamu wa akili zao umetekwa. Walijielewa wakiwa sawa, lakini wanajikuta kwamba wakati wa masomo ama wa mitihani wanajikuta wanaanguka. Unakuta mtoto kama huyo amejaa mafadhaiko ndani ya moyo, lakini Mungu anasema kwamba Kila mtu atapata sehemu yake. Pigia Bwana makofi. Maana utapata sehemu yako. Kila mmoja atapata sehemu yake. Maana Mungu ndio anajua sehemu yako. Mungu anajua kile ambacho unahitaji. Lakini ile haki yake ambayo alikupatia yeye anajua. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu waliibiwa haki zao kama kina Yakobo. Ni Esau alikuja akaiga sauti ya Yakobo na akapokea baraka za firstborn. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kuna watu kama hao katika nyumba ya Bwana. Kuna mtu amenyakua badili yako. Lakini nataka kusema kwamba kila mmoja anaenda kupata sehemu yake ndani ya mwaka huu ambao Bwana ameukubali. Sijui sehemu yako ni gani imenyakuliwa. Ni mwaka ambao Bwana ameukubali. Ni mwaka ambao Bwana amepiga muhuri ya kwamba kila mtu anapokea sehemu yake. Kuna watu wamesoma wakawa na madigrii, lakini unakuta ndani ya kazi ambayo umeajiriwa unalipwa mshahara sawa na watu ambao wamemaliza form 4 ama wamesomea tu college ya kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo ni fedhea, maana mtu atafadhaika. Utaangalia wakati mwingine ni daktari amesoma miaka 7 yote, alafu anapewa mshahara kama clinical officer. Haleluya. Iko ndani ya hii Kenya na inafanyika. Watu wengi wamejaa mafadhaiko. Na unakuta roho za mauti, watu kujinyonga ovyo ovyo zimejaa. Lakini najua mwaka huu zitapungua. Maana kila mtu ataenda kupokea haki yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watoto wamesoma wakakosa ajira. Na ukiangalia makaratasi yao ama stakabadhi zao zinasoma mwangaza, kumaanisha ya kwamba anapoionyesha mahali kokote anaweza ajiriwa, lakini unakuta huyo mtoto anahangaika, ana hustle. Ni mapenzi ya Bwana ya kwamba kila mtu apate sehemu yake. Kuna watu ndani ya jamii wamepokonywa haki zao, ya kwamba ni haki yako upate shamba kama yule ndugu yako mwingine, lakini kwa sababu mzazi alimfeva mwingine, mwingine akapewa pakubwa na wewe ukanyanyasika kwa njia moja na nyingine. Mungu wetu hana dhulma. Haleluya. Haleluya. Mungu hana dhulma. Kila mtu atapokea kulingana na sehemu yake. Jina la Bwana na lipewe sifa. Wengine nao ni watumishi. Bwana amekuita ukiwa mtumishi, lakini kuna vile umedhulumiwa kwa njia moja na nyingine, wengine wakafinyiliwa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Vipawa vitainuka na kufanya kazi. Bwana anaachilia uvivio, kila mtu apate sehemu yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Na mengineyo taendelea kujazia, sitaki kuchukua muda sana. Hiyo mwisho naendelea kumaliza. Anasema maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Haleluya. Watu walio na damu za baraka. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa kweli ni kwamba tulinyanyasika, tukanyanyaswa, lakini hatukuweza kujielewa ya kwamba sisi ni watu wa kizazi cha baraka, damu ya kifalme. Haleluya. Mungu anataka kuthibitisha hayo maandiko yaliyonena ya kwamba sisi ni tunayo damu ya kifalme ndanini mwetu. Biblia inasema nini? Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Kulipa malipo katika kweli, kile ambacho unastahili ndio Mungu anakupatia. Haleluya. Kile ambacho unastahili kwa huduma ambayo unafanya, kile ambacho unastahili ndicho Bwana atakupatia. Hakuna mtu atanyakua cha mwingine.
Na hapo hapo anasema kwamba anauchukia wivi na anachukia uovu. Kwa hivyo tukiwa tayari kutendewa, kumbuka jambo hili, Mungu anachukia uovu. Usitendee mtu kwa uovu. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana kuna mahali anasema kwamba anawapenda wampendao na wote wamtafutao kwa bidii watamuona. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini kenye kinatuzuia kumwona Mungu ni yale maovu yenye tunatenda. Leo ni buffet, unachagua uko wapi? Haleluya. Maovu yanaweza kuzuia kupata upenyo kwa Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Njia ni mbili, yendao uzimani na yendao jehanamu. Mtu anajichagulia mwenyewe. Haleluya. Maana Mungu ameweka kila mtu ajichagulie. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini anasema anachukia uovu. Kwa hivyo kwa sababu Bwana anachukia uovu, nasi tunatamani mvua yake ya baraka, tunatamani atuangazie katika njia zetu, tukimbie uovu. Haleluya. Tukatende mema. Haleluya. Kama ni uovu kimbia. Yusufu alikimbia uovu. Jina la Bwana na liinuliwe. Akawa rahisi kutoa hata vazi lake, akamwachia bibi ya Potifa. Jina la Bwana na liinuliwe. Onekana mjinga, lakini kimbia uovu. Maana unapokimbia uovu unazidi kukaribia Mungu na Mungu anazidi kukukaribia. Haleluya. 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 Namaliza pointi ya mwisho, akasema kwamba anafanya agano la milele na watu ambao wanajitenga na uovu. Agano la milele ya kwamba utaitwa kwa Bwana wa Bwana hata na milele na milele. Ya kwamba unapokimbia uovu hata Yesu atakiri jina lako mbele ya Baba yake. Atasema huyu ni wangu. Amelinda utakatifu. Hilo ndio agano la milele. Na kuna agano lingine alituambia kwamba hata tuacha hadi ukamilifu wa dahari. Lingine akatuambia kwamba hata tuacha wala hata tupungukia. Hata ukiingia ndani ya vitu unapigwa vita vikali, Bwana hatakupungukia, atakupigania na utatoka ukiwa salama. Haleluya. Haleluya. Ya mwisho akasema na kizazi kitajulikana katika mataifa. Uzao wa tumbo lako utajulikana katika mataifa.
Amen.
Na kama kuna jambo tunalilia katika karne hii, ni uzao wetu ukajulikane kwa Bwana na Mungu mwenyewe akaujulishe katika mataifa. Kipala chako chizero cha ben Yesu. Lakini vengi anu ven mokshalua, si ndio? Kina babu. Kina babu. Lema nkana bubedo karonge. Ven mokshalua. Hagora borwa yinwanganya basi bantu bakukimbia. Lakini Mungu anataka hivi uzao wa tumbo lako ukajulikane. Hao watoto walikuwa ni wa mtu fulani, alikuwa mtumishi wa Bwana. Katika mataifa unajulikana. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Unajulikana katika mataifa. Na nazidi kusema kwamba na uzao wao katika kabila za watu. Hata konde kwa na bamwaigoni, veke mwambengo na bazima na bazima. Mtoto wako anajulikana. Jina la Bwana na liinuliwe. Itajulikana hata katika kabila za watu. Uja mwana nomba tofauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini sio mbari ya Kidavida, mbari ya Beni Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtoto wako akiwa shuleni sio wale wanaambiwa oka katika group ya baje babe bonya maovu. Atajulikana yule ni wa CU. Maana kuanzia uzao wa tumbo la mamake watu wamejengwa na hii damu ya kiungu. Namaliza. Amen. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Kila mtu kuonaga mbarikiwa Bwana. Majina yanabadilika. Jina la Bwana na liinuliwe. Sobe kubangu kwa kikao na bantu bazokukulega. Kama ni nganya. Jina la Bwana na liinuliwe. Afadhali kikao kivunjike, lakini kama ni fulani, Tena borudi chikokia. Mungu anasema kwamba hao watajulikana. Jina la Bwana na liinuliwe. Na ninaomba ombi langu tujulikane vijijini, tujulikane kila mahali, si kwa sifa eti uko na hiki na kile, kwa sifa ya kwamba unamjua Mungu. Watu wasikie kijijini, Saa 9 za usiku unaamka na kuomba. Hao ndio wabarikiwa Bwana. Haleluya. Fikiri ya kwamba mwa nguvu mwabuka. Haizuru kuvangu jirina, lakini kwa uzuri. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba wokovu wako ukang'ae. Kunde kuzero viuja mdumiki mwombono vida he. Aje kwa kio ufuga vidoi. Aje kwa pia ufuga vaiviko ABCD. Eh? Mfanane na yule mtumishi ambaye Mungu amemwita. Jina la Bwana liinuliwe. Ya kwamba yani nataka kusema Paulo akasema jambo moja kwamba naomba mkae jinsi mimi nilivyo kwa hii tabia yenye niko nayo. Kama yule mtumishi hajapenda kutajwa kwa uovu, kwa nini wewe ni mtoto wake utajwe kwa uovu? Jina la Bwana na liinuliwe. Na bendera ya Kristo itazidi kuinuliwa hapa, na tazidi kuona matendo makubwa ya Bwana, na nuru ya Bwana itazidi kutuangazia kwa yote ambapo tunaishi na kila mahali ambapo tuendako tutaona mkono wa Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu zako.